Tangu kuasisiwa kwake, Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuwa chama cha kuwaunganisha watu na kuhubiri umoja, kwani chimbuko lake ni umoja vile vile. Baada ya kuunganisha chama cha TANU na chama cha Afro Shirazi Party, CCM imeendelea kubaki katika msingi wa umoja huo na kuwa nguzo imara ya kudumisha amani na mshikamano wa taifa letu. Msingi huo wa umoja pia umeifanya CCM iendelee kuaminiwa, kuthaminiwa na kutumainiwa ndani na nje ya Tanzania. Moja kati ya ahadi zetu wana CCM inasema kwamba tutaitumikia nchi yetu na watu wake wote, ahadi ambayo tunaitekeleza kwa vitendo na imeifanya CCM iendelee kuaminiwa na wananchi kwa kuipa dhamana ya kuongoza serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Aidha, kupitia imani yetu kuwa binadamu wote ni ndugu na Afrika ni moja, CCM imeendelea kuwa tumaini kwa Waafrika wenzetu. Tunapotimiza miaka 48, nataka niseme kuwa CCM haitabadili itikadi yake ya kutumikia watu wote na imani yake kwamba binadamu wote ni ndugu zetu na Afrika ni moja. CCM oye! Ndugu zangu, kuaminika kwa Chama cha Mapinduzi hakujatokea tu, bali ni matokeo ya jitihada za kushughulikia matatizo ya wananchi kupitia utekelezaji wa ahadi zake zilizomo kwenye ilani ya uchaguzi. Ahadi za kujenga uchumi imara, kuimarisha huduma za kijamii, kujenga miundombinu mbalimbali na kujenga mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji, vyote hivyo vimekuwa ni kete ya imani ya chama ya wananchi kwa Chama cha Mapinduzi. Tunatimiza miaka 48 katika mwaka wenye vuguvugu la uchaguzi mkuu nchini. Kama nilivyosema kwenye mkutano mkuu maalum uliomalizika hivi karibuni, tusiruhusu kunyemelewa na kiburi cha kuwabeza wapinzani wetu, lakini pia tusiingiwe na pepo la kuwaogopa. Tuendelee kulinda heshima na imani tuliopewa na wananchi ya kuliongoza taifa letu.